Picha linaanza na hawa wasichana wawili na walionekana kuwa na ugomvi na ni kama hawajawahi kukaa kwa amani kabisa bila ya kugombana. Ina maana gani? Nipishe niingie ndani. Uingie ndani? Wapi? Rudi ulipotoka. Naomba unipishe, nitaenda kufanya kitu kibaya hutaamini. Fanya kama wewe jeuri kweli. Wakashikana pale wakaanza kupigana. Kuna huyu mama akatoka na kusema acheni kupigana au nijiue mwenyewe. Alionekana kachoshwa kabisa na ugomvi wa hawa wasichana wawili. Huyo mmoja akamzuia na kusema usifanye hivyo, hatupigani tena. Kwa nini unamzuia? Kama anataka kujiua mwenyewe mwache afanye hivyo. Wewe mama, jiue kama unataka amani. We vipi, mbona huna heshima? Heshima gani? Mwache jiue, sio oh. Jiue mama. Mtajiua mnajua. Nipishe niingie ndani huko. Wewe famasiara nini? Kujiua sio rahisi. Lakini hawa wasichana ni kina nani? Na kwa nini wana ugomvi kiasi cha huyu mama kutaka kujiua? Yote haya tutayajua. Naomba unipe macho na masikio yako kwa hizi dakika chache. Tunatupwa nyuma siku kadhaa kujua haya yote yalianzaje. Huyu msichana aliyetoka shule anaitwa April, na huyu ni kama mama yake tu, kamlea kwa kipindi kirefu sana, anaitwa Maria. Hapa April kafika nyumbani kutoka shuleni, anapewa taarifa za msiba kuwa baba yake amefariki. Unamaanisha nini? Nilivyotoka asubuhi nilimwacha mzima. Ndiyo, lakini amepata mshtuko wa moyo na kufariki hapo hapo. Taarifa za msiba kirahisi tu hivi. Akatoka kwenda kwenye chumba cha baba yake kwenda kuhakikisha kwa macho yake. Kufika chumbani hakuna kitu mzee. Hapo ndipo akaamini kweli kampoteza baba yake. Kilio kikatawala pale nyumbani muda huo. Hataki kabisa kuamini kwamba baba yake amefariki. Tena kafariki ghafla sana. Alilia sana mzee, ila hiyo huwaga ni moja bila, ikienda imeenda, hainaga kurudi. Mtu aliyebaki kumfariji April ni huyo Maria ambaye kiuhalisia hawana undugu kabisa. Alikuwa mfanyakazi mtiifu kwa chifu ambaye ni baba yake na April. Sasa baada ya taratibu zote za msiba, kinachofuata huwaga ni taratibu za kusoma urithi, ambapo zoezi hilo huwaga linasimamiwa na mwanasheria mwaminifu wa marehemu. Hapa huyo Maria anamuuliza mwanasheria, Mr. Barista, kipi tunasubiri? Mbona husomi vilivyoandikwa kwenye urithi? Mr. Barista akawaambia bado kuna mtu anamsubiri, mtu muhimu sana. Pale pale kakaingia haka kasichana. Subira yetu imefika mwisho. Huyo ndiye ambaye tulikuwa tunamsubiri. Na huyo ni nani kwani? Anaitwa Sofia, mtoto wa baba yako wa nje. Huyo ni ndugu yako April. Unasemaje? Kwa hiyo hii ndiyo mipango yako, kutuletea mtu baki kwenye nyumba yetu na kusema eti ni mtoto wa baba yangu? April na huyo Maria hawataki kuamini eti mzee alikuwa na katoto kingine nje ya ndoa. Mzee akawaambia chifu alimuita wiki moja kabla hajafariki na kumjulisha kuhusu Sophie, na akasema endapo lolote litatokea basi ahakikishe mwanae anakaa nyumbani. Hivyo hapo urithi hausomwi mpaka hawa ndugu wawili wamepatana na wamekubaliana kuwa ni mtu na dada yake. We mzee, siwezi kukubali kuishi na huyu mwizi humu ndani. Mchukue mwizi wako muondoke. Mimi nimemaliza. Niite mkiwa mmewekana sawa na mmekaa kwa amani. Uondoke na huyu mwizi. Mzee akajichenga pale akawaacha. We mwizi, toka kwenye nyumba ya baba yangu haraka. Dada, kuwa mpole. Toka kwenye nyumba ya baba yangu. Unamaanisha nyumba ya baba yetu sio? Sio baba yetu, ni baba yangu. Dada, unajua nimechoka eh? Naomba unionyeshe chumba changu nikapumzike tafadhali. Wewe upo sawa kichwani kweli? Nakwambia toka humu ndani. Sofia akaona wewe unijui. Ngoja nikatafute room peke yangu. Huyo akazipanda ngazi kutafuta chumba, alafu taratibu sana, hana haraka kabisa. Kweli akafanikiwa kupata chumba, lakini bado April alikuwa kamganda kinoma yani. Anatamani kumtimua tu. Anamwambia kama anataka kupumzika akapumzike kwenye nyumba ya baba yake. Lakini hapa ni kwa baba yangu, sawa April? Alipoona April bado anakuwa mgumu kumuelewa na yeye anataka kupumzisha mwili wake, akamkamata kama furushi akamtolea nje mzee. Mtu gani uelewi, si nimekwambia nimechoka? Kakashuka ngazi mpaka chini kwa Anti Maria. Anti Maria, uliyajua haya yote si ndio? Maria akasema hajui lolote lile, wala hajui haya yametoka wapi. Wewe ulikuwa mtu wa karibu sana na baba yangu, iweje hujui hili na kila siri za baba yangu ulikuwa unazijua? Ila hii ni kama surprise kwa hawa wawili wote, hakuna anayejua kama ni kweli au wanaletewa zengwe tu. Baadaye kidogo hivi April yupo chumbani kwake, bado anajaribu kupiga hesabu za magazi juto kichwani, ila haingii akilini kabisa kwamba baba yake alikuwa na mtoto wa nje. Akaingia Sophie mle, umefuata nini chumbani kwangu? Ah, sister, usiwe mkali, nipo hapa tuongee. Tutaongea nini mimi na wewe? Embu chukua hizi karatasi za DNA. Yule ni baba yetu na sio baba yako. Sawa mama? Hivi unatarajia nitaamini haya makaratasi? Je, kama umetoa feki? Wahalifu mnafanya lolote muonekane mpo sahihi. Sikuja kukuforce ujue. Naona tu unakuwa unaniwaza sana, uamini usiamini. Ila mimi ni dada yako na yule ni baba yetu.
Naomba utoke chumbani kwangu. Bila shaka sister, ninatoka. Utoke na hizi taka humu. Akazitupa chini ila akaona aziangalie tu. Akicheki, lakini mbona kama ni kweli? Ila kwa nini yeye hakupewa hizi taarifa? Akashuka mpaka huko alipo Anti Maria, akamuuliza tukutambulishana ujue. Yaani kweli. Kwa hiyo wewe ni nani humu? Mimi naitwa Maria. Ehe, mwangalizi wa nyumba na familia ya chief. Sawa, umepika nini siku ya leo? Nina njaa sana. Nataka upike. Kama unataka kula nenda ukale kwenye nyumba ya baba yako. Sophie akamwambia, dada nina njaa, sitaki ugomvi na yeyote yule, sawa? Maria kweli akamsikiliza, si mtoto wa bosi. Hii ni recap ya Shadow in the Will na hii ni Mswahili TV na mimi ni cleymswahili. Mida hivi Sophie akawa anataka kuingia chumbani kwake, ila kumepigwa loki. Akajua huyu lazima ni April. April naye akafika pale. Naomba ufungue huu mlango. Upi? Hapa kwenu eti? Naomba utoke humu ndani. April, nitaenda kufanya kitu kibaya sana. Kipi unaweza kunifanya wewe? Kipi? Nitaenda kukupiga, nitakupiga wewe. Nipige, huyu mimi hapa, nipige nakwambia. Acha Sophie amkande April, alimpiga kishenzi mpaka walipokuja kuamuliwa ugomvi wao na Maria. April baadaye alikuwa chumbani kwake, yupo na picha ya baba yake analia tu maskini. Kwa nini imekuwa ghafla sana? Na hata kama huyu ni dada yake, ndo amkande hivyo kweli? Maria akawa anamtia tu moyo aache kulia, inabidi akubali yule ni dada yake na waweke amani. Muda huo Sophie anawapiga chabo pembeni tu kule. Siku inayofuatia asubuhi kama kawaida anaulizia nini kimepikwa. Maria akamwambia bado ni asubuhi sana, awe na subra tu amwandalie breakfast. Sawa, niandalie tambi na mayai mawili uyachemshe. Hapo sasa ndo April hataki kabisa kusikia, yani hampendi Sophie kabisa. Baada ya dakika chache msosi ukawa tayari umeiva. Sophie akajipanga kuanza kula pale. Kupiga kijiko kimoja chakula kina chumvi ile kinoma yani. Akajua huyu lazima ni April. Kwa hiyo umeamua kujaza chumvi kwenye chakula changu. Unahisi utakaa kwenye hii nyumba ya baba yangu kwa amani, tena kwa kujiachia? Ni baba yetu lakini ni baba yangu na sio baba yako. Sawa April, hili sitalisahau, ila kumbuka umelianzisha wewe, usijutie baadaye. Huyo kimapozi Sophie akaondoka. Baadaye kidogo huko bafuni kwa April ni kilio tu maskini, sabuni imemjaa machoni. Akajua huyu lazima ni Sophie, ila aliambiwa hakusikia. Kalikoroga mwenyewe, mwache alinywe. Akamrudia na hasira mbaya, kwa nini amfungie maji akiwa bafuni? Usiwe na wenge sister, kumbuka ulilikoroga, kuwa tayari kulinywa. Wewe nitakufanyia vimbwanga mpaka ujute kuingiza miguu kwenye hii nyumba ya baba yangu. Fanya hivyo vimbwanga, nipo tayari. Sawa eh? Upo chumbani kwangu na hii ni nyumba ya baba yangu pia. April akatoka mle chumbani. Na ukiandaa jambo kumbuke kuna malipo. Leo Sophie kaingia chumbani kwake akakuta ujumbe mezani unaosema kama ningekuwa mimi ningekagua kabati langu la nguo. Akatoka mbio kwenda kukagua kabati. Kufika kabati jeupe, akakuta ujumbe mwingine unasema nilitaka kuzichoma nguo zako ila nimebadilisha mawazo yangu. Zipo bafuni zinaendelea kung'ara. Kuingia bafuni acha apige wangi. Nguo zimeloa zote. April, April, utalipa kwa hili. Akakasubiri kwa juu, yupo na beseni la maji. Alivyopita akamloweka ya kutosha. Chukua hiyo. Mwendo wa visa tu hapo nyumbani, anataka kulia ila hiyo ni kukausha na kujipanga upya. Haya bana, baadaye kamsubiri akiwa amelala, akaja na gundi. Huwezi kunifanyia ubaya alafu kalala kwa amani hivi, lazima nikufunze. Akampaka gundi ya kutosha, unalala kwa kujiachia kabisa. Alimpaka hiyo gundi so poa. Alipohakikisha kaijaza ya kutosha, akaondoka mle chumbani. Akaamka anataka kupiga miayo, mdomo haufunguki mzee. Akaingia mpaka chumbani kwa April. Wewe, hapa ni chumbani kwangu, lazima ugonge mlango. Alafu ongea nikuelewe. Ongea huko, nilikwambia utajuta kuingiza miguu kwenye nyumba ya baba yangu. Mjinga mmoja wewe, na hilo ni moja tu. Wewe subiri, yajayo yanafurahisha. Akaondoka anajiangalia kwenye kioo, hajitamani kabisa. Atatoaje hiyo gundi? Muda kidogo April akajitengenezea juisi huko jikoni, akatoka nayo akaweka mezani. Sijui kasahau nini huko jikoni, akaiacha pale. Sophie hakuwa mbali mzee, akaja na dawa anazozijua yeye, akatia kwenye kinywaji. April anakuja anapiga juisi kwa raha zake, hajui tu ilishatiliwa vitu. Sophie muda huo yupo kando anamchora tu, wewe kunywa mama umalize. Baada ya hapo majibu itakuwa BBC. Aliharisha kishenzi, kila akitoka hafiki mbali, tumbo linavuruga, anarudi tena chooni.
Sasa kaendesha mpaka tumbo limebaki leupe. Yupo analia tu. Maria anamwambia tumia dawa, ila hii hainaga dawa mzee. Anajua tu kabisa hapa kaingia kwenye 18 za Sophie. Muda huo Sophie naye akaja pale ili ajue kabisa yeye ndo muhusika. Vipi kuhusu hili? Limekupiga kubaya eh? Sasa endelea, nitakutoa roho raundi hii. We subiri tu na uone nitakayokufanyia. Akatoka tena mbio mpaka chooni. Sophie akamfyonza huyo Maria kisha akajichenga. Maria akawaweka chini, anawaomba wapatane na waache huo ugomvi wao. Hata iweje wao bado watabakia kuwa ndugu tu, ni mtu na dada yake yani. Kamwe haiwezekani huyu kuwa dada yangu, siwezi kukubali huo upuuzi. Wewe Anti Maria, nani kakupa ruhusa ya kunitoa chumbani kwangu na kuniketisha hapa chini kwa ajili ya ujinga kama huu? Usiongee na anti yangu kama hivyo, utafanya nini? Niambie kitu unachoweza kunifanya wewe. Niambie sasa hivi. Na wewe jifunze kumind biashara zako, usiniite tena kwa ujinga kama huu. Sofia na dharau ile mbaya yani. Wakabaki Maria na April. Maria anamuomba aweke amani na dada yake ili wasomewe urithi, maana bila ya hivyo hakuna urithi unasomwa mzee. Weka amani na dada yako, naomba ufanye kwa ajili yangu. Samani kwa hili, nataka atoke kwenye hii nyumba. Ila Sophie kuna mtu ambaye huwaga anaongea naye kwenye simu na ndo amempa maelekezo yote, na ni kama hapendi kufanya haya anayofanya. Akaikata simu baada ya kusikia kuna mtu anakuja. Kaja Maria akauliza kama anaweza kukaa, ila akajibiwa hapana. Akataka kufosi, nimekwambia huwezi kukaa. Basi akaona tu aongee kilichomleta akiwa amesimama. Anasema baba yake alimchukua yeye miaka mingi nyuma na kumfanya familia yake, na aliishi na April kwa muda mrefu sana. Yeye ndiye aliyemlea na ni kama mwanaye tu, hivyo anamuomba Sophie walau naye amheshimu kama April anavyofanya. Hilo jambo haliwezekani kabisa. Nikuone kama mama yangu au nikuone kama shangazi yangu, kwangu sio kweli. Nachojua wewe ni dada wa kazi tu, sawa bana eh? Maria akaendelea kusema anachotaka kati yao ni amani tu. Ugomvi wa kila siku yeye hapendi. Wao ni familia moja, inatakiwa wawe na upendo. Sophie akamuuliza kwa nini unataka hiyo amani? Ni kwa sababu hakuna anayependa vita. Kila mtu anapenda kuwa na amani. Hiyo ndo sababu pekee ninayotaka amani. Tukae kwa upendo. Hiyo ndio sababu pekee unayotaka amani au una sababu nyingine? Kama ni hivyo tu, toka chumbani kwangu, toka upesi, na ukaja kuingia humu tena bila ya hodi, nitakupa darasa. Muda kidogo hivi kuna kitu akawa anatafuta, anavuruga makabati na nini pale. Huyo Maria akamkuta, akamuuliza unatafuta nini kwenye chumba cha baba yako? Naye akamjibu hapo ni chumbani kwa baba yake. Yeye ndo amjibu kafata nini hapo badala ya kukaa jikoni. Kisha Sophie akaondoka pale. Huyo Maria pia akaanza kumfuatilia Sophie, yeye ni nani? Akamsikia pia kuna watu wanaongea nao kwenye simu, ni kama kuna mipango alionayo Sophie. Huyo Maria leo yupo na huyo mpenzi wake, lakini walikuwa wanajadili swala la Sophie na April wapatane tena. Huyo mchizi akimsii ahakikishe wamepatana ili wafanikishe wanachokihitaji. Maria anasema alijaribu kwa kila namna, lakini wana uhasama mzito sana, kupatana itakuwa ngumu. Sasa kwa nini hawa wanataka April na Sophie wapatane? Ugomvi wa dada wawili wao unawahusu nini? Ni lazima kuna kitu hatukijui, ila twende taratibu tu, tutajua mbele. Sophie leo sijui katoka wapi, April akamzuia njiani pale. Hakuna kuingia ndani. Ina maana gani? Nipishe niingie ndani. Uingie ndani? Wapi? Rudi ulipotoka. Naomba unipishe, nitaenda kufanya kitu kibaya hutaamini. Fanya kama wewe jeuri kweli. Wakashikana pale kuanza kupigana. Akatoka Maria akashika kisu, anadai kujiua endapo akiendelea na ugomvi. April akamzuia akimwambia asijaribu kujiua kwa ajili yao. Ila kwa Sophie wala hata hakujali. Jiue mama, si unataka amani? Ukishakufa utaipata amani ya milele. Nitajiua mnajua. Jiue, sio unafanya oh oh oh. Na wewe acha kumzuia, kama anataka kujiua mwache. Huyo akawakwepa akaingia ndani. Leo Maria akamjaza April maneno kweli, akubali yule ni dada yake na waishi kwa amani. Wao sio wagomvi wala wao si maadui, ni mtu na dada yake. April akakubali kweli, akatoka kwenda kuweka amani na Sophie. Dakika mbili nyingi mzee karudi kajaa hasira kinoma, hataki kuamini aliyoyasikia huko. Akasema hiyo amani itabaki historia, haiwezekani kabisa. Alivyokwenda alimsikia Sophie akisema atajuta na kwambia nitachukua kila kitu kwake. Kwanza kafaidi sana kwa baba kipindi mimi sipo, ataambulia kijiko tu niamini. Ndo hapo anadai hawezi kuweka amani na Sophie kabisa. Lakini kwa nini huyu Maria anataka urithi usomwe mapema? Kuna malengo yake tu huyu mama kajiwekea, si bure. Wakapanga yeye na mpenzi wake wafanye jambo Sophie atoke kwenye ile nyumba.
Leo kuna mama amekuja na kusema Sophie ni mwanae na alimdanganya chifu kuwa huyo ni mwanae kwa sababu ya maisha yao yalikuwa magumu sana na anamtaka mwanae arudi nyumbani, kwani ilikuwa ni uongo tu. April akampeleka mpaka alipo Sophie. Mama akaanza pale, oh mwanangu, sijakuona siku nyingi, naomba turudi nyumbani. We mama we, una akili sawa sawa kweli? Eti mwanao? Mwanao nani hapa? Anza kutoka taratibu kwenye hii nyumba. April akamwambia yeye ni binadamu wa aina gani? Kwa nini anamkana mama yake wa kumzaa? Tena anamtimua kabisa. Lakini Sophie hakumkubali mzee, alimkana mia mia, hamjui huyu mama. Ikabidi tu kuondoka baada ya kukataliwa kweupe. Sasa huwezi amini, wamemwita mpaka mwanasheria kuhusu huyu mama, na wanasema ni mama yake na Sophie, ila Sophie mwenyewe kamkana kabisa, hamjui wala hataki kumsikia. April anachotaka huyu Sophie atoke kwao na yeye asomewe urithi wake. Hilo ni ombi lake. Mzee akamwambia, samahani, ombi lako haliwezi kufanyiwa kazi. Nitasoma huu urithi endapo mmeweka amani kati yenu. Hiyo ni ahadi ambayo nilimwahidi baba yako. Wewe na dada yako muwe na amani. Mzee akanyanyuka akajichenga, hata yeye hamjui huyo mama ni nani. Tunamuona yule mama aliyesema ni mama yake mzazi na Sophie akiwa anadai pesa zake kwa Maria. Kamaliza kazi yake vizuri, sasa anataka alipe pesa zake. Oho, kumbe alitumwa na Maria. Leo Sophie kaingia kwenye chumba cha baba yake kama kawaida, kuna kitu anatafuta. Tafuta sana bila mafanikio. Mwisho kabisa akanyanyua godoro, akatoa bahasha moja na ndo kitu alikuwa anakitafuta kitambo sana toka afike hapo. Akakagua ndo yenyewe kweli. Akawa anataka kupiga simu kwa ambaye kamtuma, lakini kwa nyuma alikuwepo Maria, anakuja kwa kunyata. Akachukua kitu kizito akamtwika kichwani pale. Sophie akazima pale pale. Kumbe huyu Maria naye alikuwa anatafuta hii bahasha. Akapiga simu akamuita ambaye ni mpenzi wake waje wasaidizane. Alipofika wakawa wanataka kumfunga Sophie ili hata akizinduka ajikute kala pingu. Kwa mlangoni, kumbe April alikuwa anawapiga chabo tu pale. Akajua hawa si watu wazuri kabisa. Akatoka mbio pale kutaka kuwakimbia. Wakamfuata naye akala kitu kizito akazima. Baadaye wanakuja kuzinduka wote wametiwa kamba mzee, huku Maria akiwa mbele yao akiwaambia, nyie ni kama chambo kwa samaki ninayemtaka. Ngoja niwape story kidogo, kipi kilichomponza baba yenu mpaka akafa kabla ya wakati wake. Alimfanya nini mzee? Mimi naomba nikujibie hilo swali katika kipande cha pili. Na ile bahasha ambayo Sophie alikuwa anatafuta ina nini ndani? Na je, Sophie ni dada yake na April kweli au ni zengwe tu? Hii ni recap ya The Shadow in the Will kipande cha kwanza. Subscribe na uguse alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi ni cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay.